Ukizingatia kwa sasa vijana tunawasukuma waende kwenye mashule, waende kwenye mavyuo, lakini mwisho wa siku wanakaa na talenti zao bila kuzionyesha. Kupitia hii ambayo imefanyika TEKU, basi hiyo ni wito katika sekta nyingine au taasisi mbalimbali, ikiwa ni vyuo vikuu na vingine, kuweza kuwaibua wale ambao wana vipaji vyao kama ambavyo tumeweza kuwaona leo na tumepata washindi. Kwa hiyo kutokana na hilo, jamii au vijana wanaenda kunufaika kwa kuonekana na pia kuweza kuonyesha kile ambacho wanacho ili waweze kuthaminiwa na kupewa msaada zaidi pale ambapo wanapokuwa wanahitaji.
Si niseme tu kwamba nimefurahi sana katika siku ambayo ninaweza kusema Mungu ameipa kibali ni siku hii ya leo. Kama msimamizi wa masuala ya sanaa katika mkoa huu wa Mbeya, tafsiri yake ni nini hichi ambacho tunakiona hapa TEKU? Ni kwamba sanaa sio ya watu wahuni kama ambavyo watu wakidhani huko. Tunaona kwamba hawa wote ambao wameonyesha vipaji vyao hapa ni wanafunzi wa vyuo vikuu, pamoja na kwamba wanachukua aidha ni cheti, wanachukua shahada, wanachukua astashahada, kwamba pamoja na kwamba kile ambacho wanakisomea, lakini vipo vipaji ambavyo wako navyo, na ndio maana tunaona hapa wamevionyesha. Yawezekana ukimuuliza mwanafunzi mmoja mmoja kwamba wewe unachukua kozi gani, hamna kozi ya sanaa hapa TEKU, lakini vipaji ambavyo wako navyo unaweza ukasema hawa labda wamesoma vyuo vyetu hivi vya sanaa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa sababu wako mkoa wa Mbeya, tutaendelea kuwatumia na tutaendelea kuwakuza katika shughuli zetu zote za serikali ambazo zitakuwa zikijitokeza katika mkoa wetu huu wa Mbeya. Basi hawa wasanii au wale wote wenye vipaji ambavyo wako vyuoni, vyuo vyote vya mkoa wa Mbeya, tutakwenda kuwatumia.
Tumevumbua kwamba kumbe hapa katika chuo hiki kuna vipaji vya hali ya juu kabisa ambavyo vinaweza kuwafanya hata wanafunzi hao wakimaliza, baadhi yao wakaenda kujiajiri moja kwa moja kwa kutumia vipaji hivi. Hasa kwa vile sisi kama chuo tumepata fursa hii adhimu ya kuviona vipaji hivi, tutapenda kuendelea kuvitumia. Mathalan, vijana ambao wameonekana leo washindi wetu, tutaendelea kuwatumia kwenye shughuli zetu mbalimbali, mikutano yetu, matamasha yetu, makongamano yetu, semina zetu. Tutakuwa na kipengele ambacho wanaweza wakawekewa nafasi wakaonyesha, alafu tukaendelea na mambo mengine ya kitaaluma, kwa sababu kuchanganya taaluma na starehe kama hizi ndio mambo yanakwenda vizuri. Ukifanya kazi tu ya taaluma kila siku kila siku, mwisho unachoka. Kwa hiyo leo umeona holi hili lilikuwa limejaa, unaona, ambapo ni wanafunzi wengi wamehudhuria na wamefurahi, na wao walikuwa kama wanapiga kura hivi fulani, nafikiri kikundi kile kitapita, na wao wamekuwa kama majaji. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vizuri sana, na mimi ningehimiza kwamba hata vyuo vingine viweze kufanya, lakini vile vile tuweze kufanya mashindano kama haya, maonyesho kama haya, tukishirikisha vyuo vyote vya hapa Mbeya.
Jumla mashindano ya leo yalikuwa na competition kubwa ambayo kila mtu alikuwa mbunifu na kitu chake, so ili create mazingira ambayo kila mmoja he has to be very competitive, kila mmoja awe creative. Changamoto iliyokuwepo maybe time of preparation, but cause ilienda speed, I tried to cope na hayo mazingira. Kwa nilijaribu kila round nilijaribu kuwa more creative kulingana na time. Kama msanii I have to switch. Kwa kuna time unaweza kuambiwa hivi hivi, so you have to go speed. Kwa nikaamua kwenda speed kulingana na muda.
Mashindano ya leo kiukweli ni mashindano ambayo yalikuwa very competitive, yani kwamba ushindani ulikuwa uko juu sana. Kwa hiyo ni ubunifu pamoja na jitihada za sisi washiriki ndio kilichofanya tuka convince majaji waweze kutupa ushindi.
Mungu kwanza kwa yote ambaye amenifikisha mpaka hatua hii.
Ya kushiriki, sababu nilikuwa sina nia, lakini watu wamenipa nguvu ya kushiriki na nimeweza kufanya kwa sababu ni talent ambayo naifanyaga, nikaona ni heri nikafanya kwa sababu ni kitu ambacho ni cha maisha yangu, alafu ni kipaji changu pia. Nashukuru Mungu pia nimeweza kushiriki hatua ya kwanza mpaka ya pili, kapita hatua ya tatu mpaka final, nimeweza kushinda. Kumbe mimi nakwenda namshukuru sana Mungu kwa yote na wote walioshindwa, nasi sio kwamba hawajui, wanajua, lakini napenda tu kuwapa hongera zao kwa sababu wamefanya na wenyewe vizuri. Sema tu ni majaji ndo wamepembua kwa ajili ya kwa jinsi wenyewe walivyotuangalia katika show yetu. Basi mimi namshukuru Mungu na mengine sina mengine ziada.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Una umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdash. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule?
Kwa hiyo nawahi ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha. Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdash. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya, kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.